Maadili yanatukumbusha kwamba sisi ni watumishi wa watu na anatutaka tuonekane hivyo kivitendo. Lakini wapo wachache miongoni mwetu wanaojiona na kutenda vinginevyo.
Zijue kazi za polisi na changamoto wanazokabiliana nazo katika kutekeleza majukumu yao kisheria kila siku. Usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Polisi Wetu Tanzania kila siku za Jumanne saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online pekee.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi chako pendwa cha Polisi Wetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne, muda ni saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Ninayekuletea kipindi hiki ni Khadija Juma, na kupitia kipindi hiki utapata kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu jeshi la polisi. Kama ilivyo ada, huwa tunatembelewa na wageni mbalimbali kutoka katika jeshi la polisi wakitufunza mengi kuhusu kazi zao. Na leo tuko na ndugu Sergeant Makame Khatib Makame kutoka makao makuu ya jeshi la polisi ZANZIBAR. Na hapa mezani tutakuwa tukizungumzia athari za teknolojia kwa makosa ya udhalilishaji. Nikusihi ubaki nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Habari yako afande?
Ni njema ndugu mtangazaji, za majukumu.
Salama, karibu sana kwa mara nyingine tena hapa studio.
Asante sana, nami nimefurahi kufika studio tena Al Fatah.
Asante. Mada ni athari za teknolojia kwa makosa ya udhalilishaji. Bila shaka ipo haja ya kuzungumzia mada kama hizi kwa sababu teknolojia imekuwa ikikua siku hadi siku. Tukizungumzia teknolojia, tuna uwanda mpana sana. Natamani kujua kwanza, tukisema teknolojia ni nini na ni namna gani udhalilishaji unafanyika kupitia teknolojia.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi ya kuitambulisha mwenyewe pamoja kwamba nitambulisha.
Sawa, karibu.
Naitwa Sergeant Makame kutoka makao makuu ya polisi ZANZIBAR, Kamisheni ya Polisi Jamii, ofisi ya dawati la jinsia na watoto. Mada ambayo ipo kwenye meza ni athari ya teknolojia na udhalilishaji. Kwa hiyo hapa tuna mada mbili au tuna vitu viwili, tuna teknolojia na udhalilishaji. Tunapozungumza teknolojia, maana yake tunazungumza utandawazi, ama kwa lugha nyingine ni digital system. Kama tunavyofahamu kwamba dunia ya sasa iko mbali kiteknolojia na imeshakuwa na inaendelea kukua siku hadi siku. Kwa hiyo mifumo ya kidijitali maanake nayo imekuwa kutoka hatua moja au nyingine. Kama tunavyofahamu, hapo awali tulikuwa mifumo duni, lakini sasa tuna mifumo endelevu ya teknolojia. Kwa hiyo dunia imekuwa kiscience, dunia imekuwa kidigital, dunia imekuwa kimtandao. Na ndio maana tukasema kwamba leo tuna world globalization, utandawazi, kwa sababu tayari teknolojia imekuwa, dunia yote ipo kwenye kiganja. Na dunia imekuwa katika mifumo yote, mifumo ya kiuchumi, mifumo ya kimiundombinu, lakini pia hata kwenye jamii pia dunia imefanyaje? Imepiga hatua kubwa sana. Nyinyi mashahidi, leo hii tuna cultural interactions au mwingiliano wa culture, tamaduni kupitia digital system au teknolojia. Kwa ndio maana tukaamua sasa tuje tuiangalie, je, kuja kwa teknolojia maana yake ni ipi na dhamira yake ni nini, lakini pia athari yake kwa makosa haya ya udhalilishaji ikoje? Mwanzishi wa teknolojia yeye alikuwa anakusudia kwamba aifanye dunia iwe moja. Unapokuwa kwenye nchi yako uweze kuwasiliana mtu wa nchi nyingine kiurahisi, muweze kufanya mahusiano kiurahisi, muweze kufanya biashara kiurahisi, lakini pia matumizi ya rasilimali yarahisishwe ili kupunguza mzigo wa matumizi makubwa ya gharama. Sasa leo hii teknoloji imegeuka sometime kuwa fimbo kwa watu ambao ni wahalifu. Nao wanasema mmetuletea teknolojia tufanye maendeleo. Sisi tunatumia teknolojia kufanya uhalifu mbalimbali. Wako ambao wanaiba kupitia mitandao na wote ni mashahidi. Wako ambao wanatukanwa kupitia mitandao na tunawaona na wanalalamika. Wako ambao wanadhalilishwa kupitia mitandao na tunawaona. Wako ambao wananyanyaswa kupitia mitandao, lakini pia wako ambao wanatekwa kupitia mitandao. Na hili pia nalo tulijue kwamba jamii nayo sasa imefikia pahala inatekwa kupitia mtandao. Kwa yote haya ni athari ya teknolojia inayotumika kinyume na lengo la kuja kwa teknolojia. Ingawaje wanakuambia kwamba ukianzisha kitu kina faida na hasara, lakini mara nyingi hasara huwa haitazamwi, huwa inaangaliwa faida kama ndio maendeleo, na hasara si maendeleo bali ni makoseo au mapungufu. Hii ndio dhana ambayo tuko nayo leo. Sasa je, hii teknolojia inaathirije jamii kwenye makosa ya udhalilishaji? Kuna wale ambao wanatumia teknolojia kwa ajili ya makosa ya kimtandao. Wanatumia mtandao aidha kumkashifu mtu, aidha kusababisha njia ya kufanya ngono na mtu pasi na ridhaa yake, aidha wanatumia mtandao kujipatia kipato kwa mali ya mtu, aidha kumkatili mtu, iwe kiuchumi, kisiasa ama kijamii. Yote haya yanafanyika kwenye mtandao. Ni vipi wanatumia mtandao kuwakatili watu kiuchumi? Jamii inaamini kwamba mtandao ni salama, na ndivyo ilivyo, mtandao huwa ni salama. Lakini pia watumiaji wa mtandao wanaamini kwamba mtandao ndio njia ya kupigia matukio. Ni wengi ambao sasa hivi wamekuwa ni wahanga au manusura wa makosa ya wizi wa mtandao. Kuna wanaoibiwa kwenye miamala, kuna wanaoibiwa wakati wakielekea benki, kuna wanaoibiwa ana kwa ana. Yaani anaitwa kabisa, anapigiwa simu, Bwana Juma, mimi nina biashara ya nyavu, na ili upate nyavu utume fedha milioni 15. Mzee Juma amefanya kazi serikalini, ana miaka 25 ya kazi, amestaafu, kapata kiinua mgongo. Wanasema hapa ndio sehemu ya kumpigia Mzee Juma. Tunampigaje? Watumia mtandao kumpiga Mzee Juma. Na Mzee Juma kwa sababu ana tamaa ya maisha mazuri mbeleni, ukiachia maisha ya kazi, anaamini kwamba akipata kitendea kazi itamsaidia, ni rahisi kuingia kwenye line. Mwisho wa siku Mzee Juma anapigwa na mtu ambaye hamuoni yuko wapi, just mawasiliano tu kwa mtandao. Lakini kuna wale ambao sasa wanatumia mtandao kama ni njia ya kufanya ngono au kulazimisha watu wengine kufanya ngono. Kuna watu ambao wanatumia mtandao kuingia kwenye program za kufanya ngono, kwa za ngono, zinazoonyesha picha za ngono, namna watu wanavyofanya jimai, halafu yeye mwenyewe aidha kwa namna moja au nyingine na yeye ana act kufanya kwa lengo la kwamba aipunguzia matamanio ya nafsi yake. Hata ufanye mwenyewe kwa nafsi yako ni udhalilishaji, umejidhalilisha mwenyewe. Kwa mfano, tumchukulie mwanaume ambaye anaangalia picha ya ngono, bibi na bwana wakifanya ngono, halafu anatumia ile picha anajichua mwenyewe kwenye sehemu zake za siri mpaka anamaliza kufanya kumwaga shahawa zake. Na huu pia ni udhalilishaji binafsi, na yeye mwenyewe amedhalilisha kupitia mtandao. Isitoshe sasa kuna wale wengine anaangalia simu ya fulani, WhatsApp ya Juma au WhatsApp ya Aisha. Akimuona Aisha kapiga picha ipo Kariakoo, ametulia mwenyewe vizuri, anachukua picha ya Aisha kwenye kipande cha sura, anavisha kwenye mwili ambao wa mwanamke mwingine uko wazi, kama kwamba Aisha alikuwa wakati huo hana nguo, amejipiga picha na kutuma kwenye mtandao. Akishaipata ile picha, anamtumia Aisha kwa sababu anamfahamu, na inawezekana pengine alishamwengaji siku nyingi hataki, ashamtongoza hataki, ashamshawishi hataki. Anatumia picha ile kumtumia Aisha, anamwambia jione jinsi ya ulivyoumbika. Aisha akijiangalia anakuta sura ni ya kwake, mwili unafanana na yeye, lakini hakumbuki kuna siku ambayo alikuwa wazi akajipiga nini picha. Picha hii imefikaje? Alafu anamwambia ili picha hii nisiitumie kwenye mtandao, tafadhali saa 4 asubuhi njoo geto kwa Mchina tufanye tendo la ngono. Aisha anachukua muda kujifikiria, nifanye nini? Huyu mtu kanitumia picha, picha yangu anayo, inaonyesha niko maumbile ya wazi kuanzia maziwa hadi chini, na ashaniambia kama sikuenda picha hii ataituma kwenye mtandao, ataniaibisha, nitadhalilika, nitakuwa sina raha, siwezi kutembea, siishi kwa busara na upendo na jamii. Je, nifanyeje? Aisha akushindwa kufikiria haraka haraka, anaamua bora yaishe, bora anione mtu mmoja kuliko ni watu 100. Aisha anaingia kwenye mkumbo huo.
Inafika siku anakwenda kwenye tukio, anafika kwenye tukio, Aisha anakubali kufanya tendo la ngono na mtu ambaye hakuwa ridhaa naye. Anafanya vile kujinusuru kwamba anajiweka salama, lakini kumbe Aisha hajui kama tayari ameshaingia kwenye biashara na huyo mteja. Ina maana kwamba tayari mtu ameshashikilia maisha yako kwenye mkono wake. Akiamua tu saa 4 asubuhi utakwenda, 5 utakwenda, 10 utakwenda, usiku utakwenda. Kwa hiyo kijana anasema sasa mbuzi amefia buchani. Yaani amekuja kwa urahisi kabisa. Natumia picha hii hii iwe ni fimbo. Huyo atakuwa ndio mke wangu wa sasa, pasina ndoa ya kumuoa halali. Na ni kweli wanawake wanateseka sana, wanadhalilika sana. Akipigiwa simu tu mbio ashafika, akiamini kwamba picha yangu isikafanyaje ikarushwa kwenye mtandao nikaibika nafsi yangu. Hii pia ipo inafanyika. Nikupe scenario moja ambayo itokezea live ujue kama athari hii, ndugu wewe mwanajamii, ipo. Kuna dada alikuwa na rafiki yake mpenzi sana, wanafanya biashara ya kuuza nguo mjini, bibi na bwana. Lakini bibi ni mkubwa, bwana ni umri kidogo wa chini, wa miaka 23, bibi ana miaka 28. Dada akamfanya huyu bwana au kaka ni mshauri wake wa karibu sana kibiashara, na alimwamini sana. Wakawa wanamfuma kutoka saa 4 asubuhi waende hoteli wakale, saa 7 mchana wakale. Mazingira ya hoteli yaliamini kwamba huyu na huyu ni bibi na bwana, kwa sababu wanaingia wote wakiwa pamoja.
Na bwana.
Siku hiyo bwana akasema, sasa nafanyaje ili nimpate binti kiurahisi? Alichokifanya, alimtilia kidonge cha madawa kulevya kwenye chupa, kama nilivyokuambia pale juzi, mada ya awali tuongea juzi. Baada ya kumtilia kidonge cha madawa ya kulevya, binti akanywa, akalala kwenye meza. Kwa sababu hoteliers waliopo wanaona huyu ni bibi na bwana as boyfriend and girlfriend, au sometime pengine ni mtu na mke wake, huwa wanakuja kula tu mjini hapa. Jamani, watu hawapiki nyumbani. Basi kilichofanyika, bwana akaomba bajaji, akambeba binti juu kwa juu, na hakuna aliyemtilia mashaka. Bajaji, ndani ya bajaji guest house. Kufika guest, akamvua nguo, akategesha simu, akachukua picha wakati akiwa anafanya naye tendo la ngono au jimai. Baada ya hapo akamwacha pale pale kwenye guest, yeye akaamua kutoka, akaishia. Binti kuja kushtuka, anakuta tayari ameshaingiliwa na yule jamaa. Alilia sana. Wakati analia, anakutana na ujumbe wa picha, anaambia samahani, usilie, niamua kufanya haya kwa sababu nakupenda sana, lakini nilishindwa kukuambia live. Lakini ukiachana na hayo, ukitoa taarifa kituo cha polisi chochote kwa hili ambalo nimekufanyia, ukienda kuiambia jamii kwa hili ambalo nimekufanyia, basi atakukuta makubwa sana. Kama huamini, angalia kwenye WhatsApp. Akamtumia kwenye WhatsApp namna ya clip ya video alivyokuwa anafanya naye tendo la nini la ngono, na akamwambia ukithubutu kutoa taarifa, video hii inasambaa kwenye mtandao, lakini pia kwa familia yako, kwa sababu naifahamu, nitaitumia. Binti alikuwa teka ambaye tayari ameingia kwenye kilengeo cha adui. Alifanya nini binti huyu? Binti baada ya kuona sana anadhalilika, nifanyeje? Alikaa wiki nzima hajafungua biashara, anawaza naanza wapi? Jamaa akaanza kumwambia, naomba nitumie shilingi milioni 1 saa 10 jioni. Ikipita saa 10 jioni natuma mtandaoni. Binti akaenda kwenye benki akatoa milioni 1 akamtumia jamaa, jamaa akalamba hela. Wizi wa digital, mtandao, teknolojia hiyo inatumika.
Ndio.
Basi siku ya kwanza, siku ya pili, binti akaambiwa siku hiyo, leo ni Jumamosi, ni siku ya kufanyaje, ya kujivinjari, weekend. Ikifika saa 10 jioni tukutane guest pahala fulani, chumba namba fulani. Kama hukuja mtandao utasoma namba. Binti alifikiria sana, akasema ni bora niende. Ashani kashifu, ashaniingilia, ashanidhalilisha, lakini ni bora niende, awe ni yeye tu mmoja ambaye atakuwa ameniingilia. Lakini wakati binti anatoka nyumbani, dada wa binti Alishamuona ndugu yake kama kumbe ndugu yangu hayuko sawa. Ana shida gani? Hana kawaida kutoka bila kuaga. Lakini akachukua nguo yake, mtandio kafunga, katoka. Kapanda gari, dada akaamua kubeba bajaji ili asimuone kama anamfuatilia. Akafuata nyendo za gari aliyopanda. Daladala Amani akashuka. Daladala nyingine ya Kisauni akapanda, binti yuko nyuma. Aliposhuka pale maeneo ya kuingilia guest, binti akamwambia bajaji, naomba niache hapo. Akamwita kwa jina, wewe fulani.
Ndio.
Geuka, ni dadake. Unakwenda wapi sasa hivi? Na mbona uso wako unakwenda huna bashasha, umejikunja? Ilibidi binti afichue siri. Amwambia dada, naomba nisitiri sana. Kuna 1 2 3 4 5. Hapa nilipo naenda kwenye kiaga cha bwana ambaye kanifanyia tukio hili. Dada akaambia naomba tusende, twende polisi. Binti asema ukienda polisi atanidhalilisha kwenye mtandao. Akamwambia no, twende polisi. Kwa sababu yeye anajua kama wewe una appointment naye kwa muda huu mfupi hawezi kufanyaje kurusha kwenye mtandao. Twende polisi. Wakaja polisi, tukawapokea, tukawasikiliza, tukawapa huduma, tukamkamata muhusika akiwa katika guest house. Baada ya kumkamata, tukachukua simu yake kuangalia kweli picha imo. Na vyema alikuwa hajawahi kumrushia mtu mwingine ukiachia yule ambaye alimrushia binti mwenyewe.
Yule mwanamke.
Akafunguliwa mashtaka, tukampeleka mahakamani, binti akawa na usalama kwenye maisha yake. Kwa hiyo hii ni namna gani watu wanatumia digital style au system kuweza kufanya udhalilishaji kwa watu wengine. Wako wale ambao sasa yeye mwenyewe anasema mimi na mke mwenzangu, na hii naomba mjue sana, na mke mwenzangu, si ameolewa, anajifanya yeye ndo anapenda, anajua mapenzi. Ikifika asubuhi rangi ya mdomo kaweka, subiri, anachukua simu anakumkashifu mke mwenzie kupitia mtandao. Wanashangaa au wanasahau kwamba ukitumia mtandao, iwe simu ya mkononi, iwe chochote kile, kikamdhalilisha mtu mwingine, maana yake umefanya kosa la udhalilishaji kwenye mtandao. Tumeshawakamata walio wengi na kuwapeleka mahakamani. Isitoshe, bwana na bibi waliooana wakaachana, lakini wameachana kama vile ni mahasimu.
Ndio.
Dini ya Kiislamu inasema kwamba achaneni, oaneni kwa wema, mwachane kwa wema, yaani mtengane lakini msigombane.
Kwa wema.
Lakini sisi tukiachana ni kama mahasimu. Ngoja huyu niliyemwacha huyu kwanza asiolewe tena. La kwanza asiolewe tena.
Tena.
La pili mkashifu aonekane kama hana maana. Si nilikuwa na picha ya moyo pigana nikiwa na kwenye ndoa. Ndani ya ndoa tunapiga picha ya mapenzi kitandani, tuko ifua wazi, chap na bwana na capture wenyewe. Tunatengeneza penzi liendelee kushamiri. Picha zile zinakuwa ndio silaha ya mimi mwanaume nikishakuacha kuchafua mwanamke. Ukifanya hivyo manake umetumia digital style au system kufanya udhalilishaji kwenye mtandao. Na unayemfanyia aliyekuwa mkeo. Sheria haiangalii alikuwa mke hakuwa mke. Tunaangalia umefanya kosa, hujafanya kosa kwa wakati ule. Madamu alikuwa mke mmeachana, haupaswi kumdhalilisha kwa namna moja ama nyingine au kumfanyia ukatili. Nadhani nyinyi mnaona vizuri sana.
Ndio.
Kuna wadada sometimes kutengeneza group lao. Wadada poa. Alafu wakawa wanatumia mtandao kutangaza biashara yao. Mimi ambaye najielewa hawatonipata. Lakini kuna hawa rika za miaka 13, 14 ambao ndio wanachipukiza, ni wenetu hao, wako mashule. Tumewapa smartphone, tumewapa iPad hawa kama wazee wasaidie kusoma. Nao matangazo wanayaona. Akiingia ambia kama una umri huo jiunge, dogo anajiunga. Akiwa miaka 14, 15. Akijiunga aone yale ambayo yanafanyika mle kwenye ile group, asema wacha mimi niwe mkumbo niende. Tayari amefanya udhalilishaji kwa mtoto chini ya umri wa miaka 18, ni mtoto. Kwa hiyo kaamua kumdhalilisha, mwisho wa siku anamvuta kwenye ukatili wa kijinsia. Ni ukatili wa kijinsia aliyofanya. Namna gani uone mtandao ulivyokuwa unachafua mazingira tofauti tofauti. Lakini kuna wengine wanaingilia faragha ya mtu. Mama, simu yako sitaki mimi kuingia kwenye simu yako kuanza kuperuzi vitu mbalimbali. Kuna watu ambao sasa hivi wanalalamika sana, mahakazi hawa wanaingilia mitandao ya watu, mifumo ya watu kwa mawasiliano, na anaingilia kwa lengo lake. Akasema ambayo utakuwa kuna udhaifu autumie apate kipato. Kwa pia hii ni aina moja ambayo mtandao unatumika kwa makosa ya udhalilishaji.
Na ni wengi ambao tunavamiwa akaunti zetu lakini hatusemi, tunaishia kunyamaa. Nikwambie tu ndugu mtazamaji, usiishie kunyamaa kama mwanajamii ukiona mtu mwingine anaingia kwenye mfumo wa akaunti yako, anaingia kwenye mfumo wa email yako. Please toa taarifa kwetu Jeshi la Polisi. Tuna kitengo maalum cha cyber crime, kazi yao hao ni kulinda makosa ya mtandao ili tumshike yule ambaye kwamba anafanya haya makosa, tumwajibishe kwa mujibu wa sheria.
Asante afande. Na kuna wale ambao wamekuwa na majibizano kwenye mitandao, wanatukanana wao kwa wao, huyu ameanza kumtukana mwenzie, lakini mwingine anajibu, hamna ambaye amekuja kushtaki. Nyinyi kama jeshi la polisi mnafanyaje?
Yeah. Hakutokuwa na kesi kama hakuna mlalamikaji. Narudia, hakutokuwa na kesi kama hakuna mlalamikaji. Sisi sio malaika, sio malaika kwamba tulale usingizini halafu tukuone tu kwamba wewe unamtukana Juma kwenye mtandao, si WhatsApp yake. Hatuwezi kukuona mtukanaji, ila kama utatumia public media kumtukana mtu naye akatumia public media kukutukana, sisi tunaona wote, maana sasa tutachukua hatua adhimu. Nafikiri kuna matukio huwa yanafanyika. Kuna watu wanakuwa kwenye pikipiki, binti yuko uchi, ishatokezea binti yuko uchi, nyuma hana nguo, bwana anaendesha, alafu mmoja anachukua video binti wakiwa wanatembea barabarani. Tumeelewa vizuri? Wale walifanya kwa ridhaa zao, huyu rafiki na huyu rafiki anachukua picha alafu akarusha kwenye mtandao. Tuliwakamata na hatua zikaendelea. Kuna matukio mengine unakuta binti anamfanyia udhalilishaji mwenzie kwenye mtandao, picha inaonekana, tunakamata, tunashughulikia. Lakini kama huja kuja kulalamika, matukio mengine mengi yanakufika wewe mwenyewe binafsi. Inawezekana mtangazaji, hapo ulipo una mtu ambaye alikuwa shoga yako, lakini kwa kuwa tu umeolewa na mume ambaye alikuwa yeye atarajia kumuoa, akawa anakudhalilisha kweli kweli kwenye mtandao, lakini anasema mwache tu ni mjinga, mwache tu ni mjinga. Tusiendelee kumwachia na ujinga wake. Huyu anatakiwa aelimishwe. Anaelimishwaje? Toa taarifa, tumwite dawati la jinsia, tumueleweshe, tumfahamishe, mwisho wa siku tuone atachukua hatua gani. Hii ndio hali ambayo tunatumia kwa makosa kama hayo. Isitoshe, watu wanasema mimi nikituma message kutumia wewe, wewe mshenzi, wewe malaya mkubwa wewe, kama haina madhara, jambo la kawaida. Nao ni miongoni mwa makosa ambayo yanaingia ya kimtandao. Nikilalamika mimi ulinitukana, mama imekula kwako, utakwenda mahakamani na haki yangu itapatikana, na haki yako ya kimahakama itapatikana. Aidha utahukumiwa jela baada ya kuthibitishwa mbele ya mahakama kama umefanya kosa, aidha kama hujathibitishwa utaachiwa huru. Hiyo pia lipo. Lakini pia tuna ukatili wa mtandao. Ukatili wa mtandao. Watu bwana wanatukatili sana kwa mtandao. Baba anakatili familia yake kwa mtandao. Unakubali unakataa? Baba mzazi anakatili familia yake kwa mtandao.
Kivipi?
Yeah. Mimi ni baba wa familia yangu na watoto wangu watano. Nachukua simu ya mkononi hii, nasema mwanangu bwana ana miaka 14, 15. Sasa hivi dunia imekuwa bwana, mpe simu. Na naenda darajani nanunua smartphone safi. Alafu nampa mtoto. Nikimpa mtoto hivi, jiulize, kwani mtoto wa miaka 14 lengo la kumpa simu anataka kumpigia nani?
Asome.
Asome, si ndio? Ya, kumbe namnunulia asome. Simu uliyomnunulia unashindwa kuicontrol namna ya matumizi ya mwanao, kwamba utasoma saa 4, saa 5 simu yangu inabakia wapi? Chumbani. Utasoma saa 7, saa 10 simu chumbani. Unachokifanya unamwachia simu totally asome. Na yeye kweli mtangazaji anasoma.
Atasoma.
Yaani kweli kijana anasoma. Kwa sababu ili usome simu ya smartphone lazima ufunguliwe email. Ufunguliwa email yake umeifungua dunia. Ni ufunguo wa dunia kuangalia duniani kuna nini. Kwa hiyo naye anasoma kweli mtoto. Anasoma nini? Nataka nikwambie 99% ya simu uliyompa atasoma mambo ambayo hayana maendeleo naye kwa wakati huo alionao. 1% tu ndio ataangalia kwenye masomo yake. Lakini 99% anaingia kwenye mitandao mingine. Ataingia kwenye mtandao ambao sasa anaona watu wanafanya hivi.
Kumbe mapenzi ni kitu hichi. Na yeye sasa akili yake inaathirika. Mental disorder inakuja. Temporarily kwanza, taratibu inakuja, inaathirika. Anajua kumbe hakuna kitu kama mapenzi. Kumbe nikisema romance inapigwa hivi. Kumbe nikitaka demu nimtongoze nifanye hivi. Na yeye ana practice kwa mtoto mwenzie. Sababu si anataka kujua kwani ndio simempa asome. Maana ya wanafunzi ni kwamba anasoma kwa mwalimu alafu ana practice. Je, ni kweli elimu ndio ilivyo? Na yeye anakuja na practice kwa mtoto mwenzie. Ehe. Nakupenda. Si alishaona kwenye nini? Nakupenda. Na mimi nakupenda. Hali ya kukupenda anamsogelea kama alivyoona mwenzie akamsogelea. Mwisho wa siku anafanya yale ambayo aliyaona.
Aliona.
Tukifanya analysis au tafiti, tutagundua wenetu wenye umri wa miaka 14 hadi 17 wanayajua mambo kuliko sisi wazazi wao tunavyoyajua. Mimi sina muda wa simu nikae niangalie mambo mengine. Kazini muda wote. Familia nyumbani anasubiri. Lakini yeye muda anao. Tena wa kutosha kabisa. Tena shangaa anakuaga na baba saa 2 usiku, baba anaenda kulala, saa mkalale. Wasema mwanangu ni mzuri sana.
Analala kwa wakati.
Analala kwa wakati.
Yeah.
Mama yangu we, Mungu anajua anachokifanya huko ndani. Nenda kafungue mlango muangalie. Saa 9 usiku unamkuta ana simu hajalala. Hafu ukimuona sema dogo anasoma sana. Wallahi anasoma kweli. Tena anasoma kweli kweli. Kabisa. Tukishindwa kuwa waangalifu na familia zetu, baba utaikatili familia kwa mikono yako. Mama utakatili familia kwa mikono yako.
Afande, kuna watu ambao wamekuwa wakija kuripoti matukio ya picha labda za ngono, kuna mtu anazo anataka kuzitumia kufanya udhalilishaji. Nitamani kujua wamekuwa ni kwa asilimia gani ambao watu ambao wanakuja kuripoti, kwa sababu kunakuta wengine anaogopa, anaona aibu kuja kuripoti. Lakini pia ni njia gani ambazo mnatumia kumsaidia pia yule ambaye picha zake zimeshasambaa, zimeshasambazwa na mtu mwingine, licha ya kumkamata yule ambaye amefanya hilo jambo, lakini yule ambaye sasa picha zake za utupu zimesambaa, naye anasaidiwaje?
Yeah. Sisi kama Jeshi la Polisi Tanzania kupitia kitengo cha Cyber Crime tunatoa msaada mkubwa sana kwa manusura hawa ambao wanakumbana na kadhia kama hizi. Lese mtu kaja kalalamika, kuna mtu ana picha zake anataka kutuma. Sawa. Na hataki aonekane kwamba yeye amekuja kumlalamikia wakati huo. Sisi tunamuomba namba yake ya simu huyo mtu. Akitoa namba ya simu tunaifanyia tracking, kuangalia namba ya simu hii inatumika wapi, nani ambaye anatumia. Mwisho wa siku tunamkamata. Kitu cha kwanza tukimkamata, tunafanya upekuzi kwenye eneo lake ambalo anaishi. Huweza kujua, je, ukiachia simu ambayo anayo mkononi, je, ana kompyuta nyingine ndani ya kumbukumbu? Kama ipo tunabeba. Je, kuna simu nyingine? Kama ipo tunabeba hadi ofisi ya cyber crime. Ofisi ya cyber crime kazi yake nini? Inafanya tafiti ya ile simu na kompyuta. Je, kuna picha ngapi zimehifadhiwa kwenye hizo digital devices? Kama zimo na mteja anasema bwana wewe, mimi naomba twende na hatua, nikieleza kumpeleka mahakamani ile bwana. Na mwisho wa siku zile picha tunaamua kufanye kuzifuta kwenye mifumo yake ya nini, digital device zake, kama ni simu au ni kompyuta. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili sasa, tayari picha zimefanyaje? Zimesambaa.
Zimeshasambaa.
Zimeshasambaa. Namna ya kumsaidia huyu ni kumkamata aliyesambaza picha.
Ndio.
Kwanza tukamwajibisha kisheria. Lakini mbili, tukaipa taarifa jamii kwamba yaliyofanyika sawa haikuwa ridhaa ya aliyefanyiwa.
Fanyiwa.
Sawa. Aliamua tu kumchafua jina na kumdhalilisha katika jamii. Sawa. Hapa ndio namna tunamsaidia huyu. Lakini pia tunampa ushauri na saa wa kuto kumwamini mtu yoyote. Na wewe nakwambia ndugu mtangazaji, usimwamini Makame kwa sababu tukifika jioni anakupiga kisinia na kuchukua hapa kisinia na kuwekea kuku, mbuzi. Usiniamini 100% kwamba huyu namwamini hawezi kunichafua. Siku ukija ukinikera kidogo tu, naweza kutumia akili yangu hiyo ya kunikera, nikasema leo utanitambua. Na asikwambie mtu, ukichafuliwa kuja kuweka sawa ni muda sana, ni muda.
Kweli sana.
Na naomba niasi jamii ifahamu kwamba kama unamiliki simu ya mkononi, kwenye simu yako ukapokea ujumbe wa picha yangu iliyokashifiwa, na wewe ukaamua kuisambaza kwa mtu mwingine, jua na wewe nitakukamata. Na wewe sheria inasema ni mshiriki wa nini? Wa kosa. Na wewe umesambaza. Ni kosa kusambaza picha za ngono kwenye mtandao, picha kukashifu mtu kwenye mtandao. Kwa hiyo usione kwamba ni message imekuja ukasema ngoja ni forward nimrushie Najma naye aone. Ukimrushia Najma, wewe umeingia kwenye hatia na wewe ni msambazaji. Jamii naomba ifahamu, na wewe ni msambazaji. Lakini isitoshe Najma akimrushia Tima, na Najma naye ni msambazaji, na sheria inamkamata. Mwisho wa siku nyote mtakuwa ni wahalifu wa kosa ambalo linafanana la kimtandao.
Asante. Hatuwezi kuzuia teknolojia maana imeshakuwa. Sasa nini kifanyike ili kukwepa au kupunguza athari kama hizi?
Yeah. Mimi ushauri wangu, kwanza jamii ijielewe na matumizi halisia ya kidijitali. Iangalie matumizi hayo, je, si athari kwake? Kama si athari, tumia. Lakini mbili, tusijianike jamii kwenye mitandao. Narudia, tusijianike kwenye mitandao. Hata kwenye simu yako binafsi usijianike mama. Kumbuka hii simu kuna mtu kaitengeneza. Ni sawasawa na mtu aliyekupa kisu mpini, halafu akakupa makali mpini kashika yeye. Hii simu. Control alitengeneza simu, manake anakiona kila ambacho unakifanya kwenye nini? Kwenye simu.
Kwenye simu.
Usiamini kujianika.
Ndio.
Unapojianika umejitengenezea bomu ambalo kuna siku litalipuka. Let's say, kwa mfano, umejipiga picha ukiwa chumbani peke yako usiku saa 6, alafu umefungua faili yako umeiweka mwenyewe kwenye simu. Ta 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 ta, simu asubuhi imegoma screen, kacha, screen haifanyi kazi. Fundi samahani, naomba unitoe simu yangu. Unamwachia fundi nini? Simu atengeneze.
Simu.
Fundi anatengeneza. Ili fundi ajue kama simu imetengenezwa, maana yake lazima aingie kwenye mfumo, si ndio?
Ndio.
Akiingia kwenye simu kuangalia iko sawa, anaingia kwenye gallery zako, si ndio? Anakuta picha zako ambazo umejianika saa 6 ya usiku. Nikuulize swali, hivi fundi akitumia picha yako hiyo kupata wewe, fundi ndiye aliyeanza au ni wewe ulianza?
Ni wewe ndio ule.
Ni wewe mwenyewe uliyejianika wazi wazi, ukampelekea fundi atengeneze simu, akasema natumia. Wako wengi mafundi wa simu, wako wengi mno ambao sometimes unampelekea simu nitengenezee, ni kijana eh? Akiangalia sema da, mashallah, demu ameumbika. Anasema ameumbika. Angekuwa demu wangu ningeona kama Mungu anishushia neema ya asali katika hii dunia. Lakini ushampa simu, anaingia kwenye mfumo wa simu. Nampataje? Mwisho wa siku anakupata. La kwanza. La pili, tuepuke jamii, hasa nyinyi akina mama, kuwa rahisi kutoa namba za simu kwa mtu usiye muelewa. Jamani, nanyi sometimes mnazidi. Imagine tunaenda kwenye mkutano wa hadhara, mimi afisa polisi naonana na wangapi wanawake huko? Anti, habari yako? Safi, kwema. Kwema kaka, naomba simu basi namba yangu. Hiyo namba yangu ya simu umenipa. Mwingine ni hiyo, katoa namba ya simu. Jiulize, unampa namba ya simu, unamjua dhamira yake nini? Na obvious ni wachache mno ambao unawapa namba za simu wakawa na dhamira nzuri.
Nzuri.
Wachache mno kwamba umpe namba ya simu akuwekee pesa miamala. Leo ngoja rafiki yangu kanipa namba ya simu, laki hiyo tumia. Huyo mtu si rahisi.
Na hakuna cha bure pia.
Na hakuna cha wanadiplomasia wanasema kwamba no free lunch, hakuna mlo wa bure.
Cha bure.
Ukimuona Makame anakuja kwako, karibu sana, kila kitu kafika, kafika, maana anaamini Makame kuna siku ule msaada ambao anauonyesha kwako, imani na busara yake itazaa nini? Matunda.
Matunda nipe nikupe. Asante sana Makame. Bila shaka ni mada pana sana ndugu mtazamaji, na teknolojia imekuwa kwa kiasi kikubwa. Hakuna kizuri kisicho na kasoro. Teknolojia ina mazuri yaliyo mengi, tunajifunza mengi sana kupitia teknolojia, lakini pia inatuunganisha na watu wengi ulimwenguni. Lakini swali ni je, tunatumiaje teknolojia hiyo kuhakikisha madhara hayatupati?
Kupitia kipindi hiki umeweza kufahamu namna ya kujikinga na madhara mbalimbali ambayo yanatokana na teknolojia. Ni wewe tu kuyafanyia kazi. Ulikuwa nami Khadija Juma, lakini tulikuwa naye Sergeant Makame Khatib Makame kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Zanzibar, na tulikuwa tukizungumzia athari za teknolojia kwa makosa ya udhalilishaji. Nikusihi tu uendelee kufuatilia Alfatah TV Online ili upate mazuri kama haya. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.